Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 10 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Norbert Askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya 7, na injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuzishika hizi heri nane. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuzishika heri nane, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Yesu katika Injili anakuwa na wanafunzi wake na anafungua mdomo wake na anazungumza maneno ya pekee ya heri. Heri hizi, mpenzi msikilizaji, zipo nane na kila moja ikianza kwa heri walio. Yesu anatumia neno hili la heri ambalo limebeba furaha kubwa, limebeba bahati nzuri, limebeba baraka kubwa, limebeba upendo na furaha. Kwa hiyo kumbe, mpenzi msikilizaji, tunaweza kusema kwamba heri hizi ni kweli watu wanaoziishi wanapokea baraka na wana bahati kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpenzi msikilizaji, leo ningependa tugusie hii heri moja ambayo inatuambia heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mpenzi msikilizaji, ni bora kuwa maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wetu. Lakini wengi wetu shida ni tunakuwa na utajiri mwingi wa vitu ambavyo havitufikishi popote, havitupeleki sehemu yoyote, maana mali hizo hatuzitumii kwa ajili ya kutafuta utakatifu. Ndiyo maana Kristo anatukumbusha leo, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tutumie mali zetu kujitajirisha kiroho.
Tutumie mali zetu kujitafutia mbingu. Ufalme wa mbinguni ni kwa watu ambao wanatafuta uponyaji wa roho zao, wanatafuta nafasi ya kuondoka katika hali ya kuwa na ukosefu wa mbingu. Sasa heri hii itufurahishe wote, itutafakarishe wote kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Ni bora tujitafutie maisha ya ufalme wa mbinguni. Na tutatafutaje ufalme wa mbinguni? Kristo mwenyewe ametupa heri hizi nane, akitaka sisi wenyewe kuwa na mabadiliko ya kupokea baraka na matumaini toka kwake. Na mojawapo ya heri nyingine, Yesu anasema kwamba heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Hapa Yesu anatufundisha mimi na wewe kutamani ulimwengu ulio mwema zaidi ya malimwengu, yaani mambo ya kidunia. Na kwa hamu yetu tunaweza kuletea ulimwengu wema unaoonekana katika maisha ya wengine. Basi mimi na wewe tunaomba tumuombe Mungu atujalie tuwe watafutaji na wapenda haki na amani, ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Kwa maombezi ya Mtakatifu Norbert Askofu, atuombee kwa Mungu ili mimi na wewe tuzishike na kuziishi hizi heri nane, ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni, ili tuweze kufarijika, ili tuweze kuwa warithi wa nchi, lakini pia ili tuweze kusibishwa, lakini pia ili tuweze kupata rehema, lakini pia ili tuweze kumwona Mungu, lakini pia ili tuweze kuwa wana wa Mungu, lakini ili tuweze kuwa katika ufalme wa Mungu ni lazima tuzishike hizi heri nane. Bila hivyo tutaendelea kuwa na huzuni bila kufarijika, tutaendelea kutokupata rehema, tutaendelea kutokumuona Mungu, tutaendelea siku zote kuto kuiona mbingu ambayo tumeandaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema na tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.